Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa vipindi vyetu vya kila siku vinavyorushwa katika Facebook na YouTube, nipende kukusalimu kwa mara nyingine tena. Leo ninalo somo fupi sana ndani ya dakika 10 ambalo linaweza kuwa na faida kwako na katika maisha yako ya Ukristo. Na zaidi sana naitamani sana Roho Mtakatifu aniwezeshe kukusaidia kukuondoa katika kiwango fulani cha imani na kukusogeza katika kiwango kingine cha imani. Maana Yesu atakapokuja mara ya pili aliuliza swali, je, mwana wa Adamu atakapokuja ataikuta imani duniani? Hajasema atakuta matendo mema duniani, bali ataikuta imani duniani. Na leo natamani ni kuonyeshe aina nyingine ya imani. Kuna vitu tunadhani ndio imani, kumbe sio imani. Yesu aliwahi kukumbana na matukio tofauti tofauti. Tuone imani inayohitajika kwa Wakristo ni ipi. Imani ni kuamini, ni kusadiki, ni kutegemea. Na imani kazi yake sio kututoa katika majaribu. Imani peke yake haina maana inatuondoa katika kujaribiwa, bali imani inatuwezesha kumuona Yesu katika vipindi vyote. Hii imani inafanyaje? Imani hii inachambua vitu na kutenganisha, kana kwamba upo tayari kupoteza, upo tayari kufa, upo tayari kwa neno lolote, lakini ubakie umemshikilia Yesu. Tuone katika kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ile ya 8 mstari wa 23. Biblia yangu inasema, Yesu alipanda mashua na wanafunzi wake wakaenda pamoja naye. Mara zoruba kali ikatokea ziwani, hata mawimbi yakaanza kuifunika mashua. Yesu lakini alikuwa amelala usingizi mzito. Wanafunzi na Yesu walipanda chombo ili kwenda ng'ambo. Wakiwa bado safarini, wakiwa na Mwokozi chomboni, Yesu aliona ni nafasi nzuri ya yeye kupumzika kimwili. Lakini pia wakati wakiwa katika safarini, mawimbi mazito yalichafua ziwa. Wanafunzi wakafanya jitihada zao zote, wakashindwa. Inawezekana walitambua ya kwamba unapokuwa katika jaribu, changamoto, mtegemee Yesu, mkimbilie Yesu, kama wengi tulionao leo. Wanafunzi wakamkimbilia Yesu. Sasa tuone Yesu alifanyaje? Anasema wanafunzi wakamwendea, wakamwamsha, wakasema, Bwana, tuokoe, tunaangamia. Hawakusema Bwana tujiokoe, hawakusema Bwana ujiokoe, walisema Bwana utuokoe, tunaangamia. Kwa lugha nyepesi, waligundua kama Yesu ndo anaweza akasalimika pale, wao wengine wote ni matupu. Wewe una magonjwa, una shida, una kesi mahakamani, alafu unamlilia Yesu, Bwana niokoe, Bwana niokoe. Natamani Yesu atuambie, unapokuwa na shida, unapokuwa katika changamoto ya magonjwa, unapokuwa katika hatari mbaya ya kupoteza maisha, anakubaliana na wewe kumkimbilia? Na unapomkimbilia anakujibu lipi? Nakubaliana na jambo moja, Tunatakiwa kumkimbilia Yesu, lakini kumkimbilia Yesu haina maana ya kwamba una imani. Lakini jambo la pili, ninakubaliana kumwambia Yesu, lakini tusikie majibu yake ni yapi. Wanafunzi walimkimbilia Yesu na tuone Yesu aliwajibu nini hawa wanafunzi. Anasema Yesu akawaambia, enyi watu wenye imani haba, mbona mnaogopa? Basi akainuka akaukemea upepo na lile ziwa, kukawa shwari kabisa. Ina maana ya kwamba walimkimbilia Yesu sio kwa sababu walikuwa na imani na Yesu, kwa sababu imani haitufanyi tunapokuwa na shida kumkimbilia Yesu. Imani inatuwezesha kumshikilia Yesu katika changamoto. Wanafunzi wangelienda na lugha hii ya kwamba Mwalimu, hatutahachana hapa, tupo tayari kufa na wewe hapa, tupo tayari kupona na wewe hapa. Yesu angewaambia ninyi mna imani kubwa, lakini kitendo cha kuanza kusema Yesu tuokoe, tutoe katika shida ya magonjwa, tutoe katika shida ya kiuchumi, tuondolee kesi hii Baba, ni kukosa imani na ni waoga. Kama wewe ni mojawapo wa hao, pia jitambue, imani huna. Maana hakunaga imani ndogo wala kubwa. Imani mtu hupewa ni kadogo, lakini imani huwa inakuwa. Inawezekana hili ukuwa unalijua. Wanafunzi walikuwa na shida, wakamkimbilia Yesu, maana wanajua yeye ndio suluhisho ya matatizo. Lakini Yesu anasema mnanikimbilia mimi, ina maana nyinyi hamna imani, kwa sababu nyinyi mna uhakika mko na mimi, kwa nini mnatishika? Nashangaa sana kuona mtu anajiita Mkristo anasema yeye ni mwana wa Mungu, malaria kidogo tu, hoi. E Baba, bado natamani. Mwingine anakuambia niombee Mungu, bado nina kazi yake ya kufanya. Wakati wote ulipokuwa mzima ulikuwa wapi? Mungu atuhurumie. Tuangalie imani nyingine katika kitabu cha Luka. Luka sura ya 23. Luka 23 mstari wa 39. Biblia yangu inasema, mmoja wa wale wahalifu walioangikwa msalabani alimtukana akisema, Je, si kweli kwamba wewe ndiwe Kristo? Basi jiokoe mwenyewe, utuokoe na sisi pia. Yesu alipoangikwa msalabani, aliangikwa na wahalifu wawili. Mmoja akamwambia, kama wewe ndiye Kristo, jiokoe, alafu utuokoe na sisi pia. Ina maana yeye atamwamini Yesu kama ni Kristo akishajiokoa na kumwokoa pia. Hii sio imani. Imani haiombi usubiri uone. Ya, uone sasa una nguvu umepona, afu unasema una imani au ndio umeamini. Imani haifanyi kazi kwa namna hiyo. Imani kazi yake ni kuzidi kumshikilia Yesu katika maisha yetu. Changamoto, mauti ya mwili yanapokuja, maradhi ya mwili yanapokuja, sio kutetemeka, ni kuyaambia magonjwa, hata nikamate kiasi gani, sibanduki hapa. Huyu alitamani Yesu ajiokoe na ndipo amwokoe pia. Huyu hakuwa na imani. Wa pili akasema, lakini yule mhalifu mwingine akamkemea mwenzake akasema, wewe umwogopi hata Mungu kidogo? Wewe umepata adhabu hiyo hiyo. Wewe na mimi tunastahili, maana haya ni malipo ya yale tuliyoyatenda. Lakini mtu huyu hakufanya chochote kibaya. Kisha akasema, E Yesu, unikumbuke wakati utakapoingia katika ufalme wako. Huyu mtu wa pili alipata imani thabiti. Aliona kwamba sina haja Yesu kumlilia nitoe hapa, Sitamani Yesu nishushe hapa msalabani, sitamani Yesu nitoe hapa kwenye magonjwa ya hospitalini, sitamani Yesu unitoe katika changamoto hii, ila katika changamoto hii na kuomba tu nikushikilie na siku moja unikumbuke katika ufalme wako. Je, ni sehemu ya maisha yako hayo? Ni sehemu ya maisha yako? Ninapokwenda kumalizia, tutaenda kumalizia kwenye kitabu cha Danieli tuone imani inayotakiwa ni ipi. Kitabu cha Danieli ile sura ya 3, Danieli sura ya 3 mstari wa kwanza anasema, Mfalme Nebukadneza alitengeneza sanamu ya dhahabu yenye kimo mita 24 na upana mita 3. 13. Hapo Mfalme Nebukadneza huku akiwa na hasira akaamuru Shadraka, Meshaki na Abednego waletwe mbele zake, nao wakaletwa mbele za mfalme. Mfalme Nebukadneza akawauliza, je, ni kweli kwamba wewe Meshaki, Shadraka na Abednego hamwitumikii miungu yangu wala kuiabudu ile sanamu yangu wala kuiabudu ile sanamu yangu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi mtakaposikia tena sauti ya baragumu, filimbi, kinubi, zenze, santuri, zomari na sauti za ala nyingine za mziki, je, mko tayari kuinamia chini na kuiabudu sanamu niliyoitengeneza? Kama mkikataa, mtatupwa mara moja katika tanuru la moto mkali. Je, ni Mungu gani anayeweza kuwaokoa mikononi mwangu? 16. Meshaki, Shadraka na Abednego wakajibu mfalme, Mfalme Nebukadneza, sisi hatuhitaji kukujibu kuhusu jambo hilo. Ikiwa ndivyo, Mungu wetu ambaye tunamtumikia aweza kutuokoa mikononi mwako, tena atatuokoa na mikononi mwako, ndiyo mfalme. Lakini hata kama haitafanyika hivyo, ujue wazi mfalme, kwamba sisi hatutaitumikia miungu yako wala kuiabudu sanamu ya dhahabu uliyosimamisha. Hawa walikuwa ni vijana kama mimi na wewe, alafu tena walikuwa utumwani. Bahati nzuri walitumika ikulu. Mfalme alitengeneza sanamu na akaamuru watu wote waisujudie. Walipoita watu wote, filimbi ilipolia, wale vijana watatu marafiki zake na Danieli wakasimama. Cha ajabu, wao hawakuinamia. Wambea wa kijiji wakaenda kuwastaki. Mfalme akawaita, na mfalme alikuwa anawapenda kwa hekima zao, maarifa yao, akawasihi, mtakaposikia ndugu zangu tena, tafadhalini njoni muinamie na kusujudia. Wale vijana walisema hivi, mfalme, hatuna haja ya kukujibu chochote kuhusiana na hicho nachokisema, hatuna huo muda wa kupoteza. Mungu tunayemtumikia anaweza. Neno anaweza ni akipenda. Akipenda sawa, asipopenda sawa. Akipenda anaweza akatuokoa na mkono wako tena, na kama hatafanya hivyo, sisi hatuna haja ya kuabudu hiyo. Na ukifuata historia, walitupwa tanuru la moto na Mungu akawaokoa. Na ukifuata historia vizuri, hawakuenda sehemu akafunge Mungu tuokoe na ghadhabu hii. Hawakuwa hivyo. Wewe na mimi leo kazini tu unaambiwa uje kufanya kazi siku ya Sabato, unaanza kusema kuombee. Imani iko wapi? Kazi tu unaambiwa uje kufanya siku ya Sabato, na Mungu anakuambia siku sitafanya kazi, lakini siku ya saba pumzika. Wewe kwa hofu ulionayo unaanza, Mungu we nisaidie hapa, nipambanie hapa Baba.
Ni ukosefu wa imani. Nimejaribu kuangalia historia yote. Meshaki, Abednego katika changamoto hii hawakuomba Mungu awaokoe. Danieli hakuomba Mungu awaokoe. Wakati Petro anafungwa gerezani, kule gerezani hakumwomba Mungu amwokoe, ila Mungu alishuka. Paulo alifungwa mara nyingi, lakini hakuwa mtu wa kuomba Mungu amwokoe. Yohana mwanafunzi wa Yesu aliwekwa katika pipa la mafuta yanayochemka ila kuomba. Kwa nini zama hizi changamoto ya imani tunakuwa waoga, alafu tunajifariji twende kwa Baba? Huyu Baba tunayemtumikia anaweza akakuokoa na jaribu hilo, lakini kuna wakati anaweza asikuokoe ili usimame kwa kumwamini tu. Jioni ya leo na mchana huu napenda nikuambia kwamba jenga imani yako kwa Kristo. Imani ya Kristo ni kwamba unapokuwa katika changamoto, mshikilie Yesu, mwambie Yesu, sibanduki. Kama ni kazini wanakuletea fujo, hauelewani, mabosi wanakulazimisha ufanye kinyume cha Bwana, waambie nipo tayari kupoteza chochote, lakini siwezi kamwe kuliasi neno la Bwana. Kama upo katika vitanda vya maudini, unaumwa nyumbani na unaona ni dalili za kifo, mwambie wewe kifo huwa mwili, lakini roho bado inamshikilia Bwana. Unaweza ukawa kwenye changamoto za kiuchumi, lakini uambie mwili wako ya kwamba ni ndiyo unataka nikuvike, unataka nikulishe, ni kweli, lakini tambua ya kwamba Mungu ndiye mpaji, ninamwamini yeye. Akikubali nife na njaa, bado atabaki kuwa Mungu kwangu na bado nitamsifu wakati wote. Na ndio maana katika maombi sio kila kitu natakiwa kuombea, vitu vingine ni vya kusimamia. Siku moja nilikuwa na rafiki yangu, sitamtaja kwa jina, tukaenda sehemu fulani kwenye wilaya nyingine. Tulipofika pale, kulikuwa na dada mmoja alikuwa anaugua mapepo. Mzazi wake wa kiume akatuelezea, na kabla ya kutoa hichi kisa nilimuomba kwanza. Mzazi wake akatuelezea ilivyokuwa. Baadaye nikamwambia shida yako ni nini? Akasema kwamba natamani mwanangu arudi katika hali yake. Nikamwambia kwamba mwamini Yesu pekee ndiye anaweza akakufungua. Mwanao yuko wapi? Akamuita. Nikamwambia mambo vipi? Safi. Uko safi? Salama. Shida nini? Akasema ilivyokuwa kila kitu. Nikamwambia kwamba kwa Bwana hayo ni mambo madogo sana. Wewe waona shida, ila nakutangazia leo ni siku ya mwisho kukuzuru. Baadaye yule rafiki yangu akasema kwamba kwa sababu ile mitani ya kwamba nyinyi ndio watu wa Mungu, hiyo inaweza ikawashinda. Nikamwambia kwamba anayefanya kazi sio mimi, ni Kristo. Lakini Yesu anaweza akapenda akafanya au asipende asifanye, lakini bado atabaki kuwa Yesu. Lakini kwa sababu Roho wa Mungu ananisukuma kuniambia kwamba leo binti yake atafunguliwa, mara moja nikasema ya kwamba ninayaamuru mapepo yaliyo ndani ya binti huyu yaondoke. Yakapiga kelele. Katika taratibu hutakiwi kujibizana na mapepo. Nikamwambia tu na waamuru ondokeni. Baada kama ya sekunde chache yakaondoka, binti akawa huru. Baadaye yule mwenzangu akaniuliza, imekuwaje, mbona hujafanya mambo mengi mengi? Nikamwambia hata mimi nashangaa, sijui. Lakini pia kuna wakati unaweza ukamwombea mtu na akapona, lakini wewe ukabaki na maradhi. Wewe unaumwa, lakini huyu uliyemwombea akapona, lakini wewe uliyemwombea bado unabaki unaumwa. Inatokea. Kwa hiyo huyu Mungu tunayemtumikia sio Mungu wa kutupa kila kitu tunachozani. Anachotamani kwetu ni kumshikilia katika shida, katika raha, Yeye abaki kuwa Mungu. Ninapokuwa katika changamoto, bado nimtukuze yeye. Niambie changamoto, mwambie wewe mawimbi ya bahari, sikuogopi, maana Bwana yu pamoja nami. Tunapoona shida za magonjwa, tuambie magonjwa, hatuogopi, sitatikisika, maana Bwana yuko pamoja nami. Na hao ndio washindi wakuu. Mimi na wewe nayoongea na leo, Yesu ana matajiri wengi, Yesu ana maskini, Yesu ana wafungwa, Yesu ana aina, ana rika zote za watu. Huyu Yesu tunamtumikia. Yesu ana wasomi, Yesu ana ambao hawajasoma, lakini wote hao ni wa Yesu. Hatutakuwa wote matajiri. Yesu ana watu waliokufa wako makaburini. Yesu ana watu walioko hai. Zamu yako ikifika ya kuondoka, usimzuie Yesu, pumzika. Mungu atubariki kwa jina lake, amen.